Kabla ya serikali yako tulikuwa na shida na walimu. Leo hii kila pembe sehemu yetu kuna walimu ya kutosha. Courtesy of 2 years affirmative action by your government. Siku karibu utatualika tuwapatie walimu sehemu zingine. Kwa hivyo tunasema asante sana.
Adan Keynan. Mbunge Adan Keynan hana aibu kumsifu rais kwa vitu asiyefaa. Mimi natoka maeneo ya Migori. Tuko na ukosefu ya walimu. Na tuko na shule moja ambayo inajulikana kama Sori Boys ambayo walimu wanafaa kukua zaidi ya 28 lakini wako na walimu 17. Inamaanisha wako na upungufu ya walimu 11. Sori Boys, Migori County, Nyatike constituency. Sasa hebu compare maeneo ya Northeastern region na maeneo ya Nyanza. Ni wapi ambao wanafaa kukuwa na walimu? Terms of mambo ya development, hata mambo ya kikazi. Walimu wagani watakubali kufanya kazi Northeastern kwa haraka ama maeneo ya Nyanza? So Adan Keynan anajaribu kumpampasa Rais William Ruto. Na bila kupoteza wakati nitaonyesha tena another video.
Angalia kaunti zote ambaye wanaongozwa na viongozi wa Waislamu kimaendeleo wako nyuma. Kwa sababu gani? Wote wamekuwa leo wafisadi. Kila mmoja anataka kutengeneza nyumba Karen, kila mmoja anataka kununua Prado ya V8, kila mmoja anataka kuweka na kusave pesa nje ya nchi. Nani atasaidia hawa Waislamu maskini ambaye kwamba muliapa na Qur'an ya kuwa wallahi tutawasaidia, tutajenga barabara, tutawapatia maji, tutawapatia uhai na dawa na afya? Wapi?
Ningependa kuambia hawa viongozi kama Adan Keynan, tafadhali, kama we ni mjumbe ambao umechaguliwa, fanyie wananchi kazi. Usiwe ya kwamba unasifu rais kwa sababu amekupea kitu umeweka kwa mfuko yako. Mambo ya Northeastern iko na changamoto mingi mingi mingi. Mimi kama mjukuu ninaelewa kazi imenipeleka Northeastern, mahali ambapo sijakanyaga ni Garissa, ambapo kama kuna mahali tunaweza linganisha kwa sababu Garissa iko ndani. Unajua Isiolo, Marsabit, Wajir. So mtu akifungua kinywa chake anasema kwamba umetusaidia na mambo ya elimu, umetusaidia na mambo ya walimu, hatuna shida ya elimu, walimu wameajiriwa ya kutosha. Is a lie. This guy anajaribu kusifu Ruto kwa sababu amepewa kitu kwa mfuko ama amealikwa kwenye ikulu kwa mambo ya aftar, kwa sababu Ruto ndiye ametengeneza ama ameandalia jamii ama viongozi wa Somali, jinsi wale wengine pia waliandalia nani, Mheshimiwa Prime Minister Raila Odinga. So mimi ningependa kuambia mbunge, usiwe mtu ambalo unasifu Ruto kwa sababu unakaa na yeye hapa Nairobi, kwa sababu naamini ya kwamba hakuna mtoto ya Adan Keynan ambaye anasomeshwa kule mashinani, kule Marsabit, Isiolo, Garissa, Wajir, Moyale, kisha Mandera. Hakuna. So ukisikia mbunge huyu akizungumza, huyu ni mtu ambaye anadanganya watu. Mambo ya Moyale wako na pungufu ya walimu. Moyale wako na pungufu ya walimu zaidi zaidi, na hiyo ni Marsabit County. So unataka uniambie kule maeneo ya Garissa kuna walimu ya kutosha? Unataka uniambie leo pia maeneo ya Mandera kuna walimu ya kutosha? So mtu kama Adan Keynan anafaa kufocus na maisha ya wapiga kura ya maeneo ya Northeastern. Tusiue ya kwamba nyinyi mnaiba mali ya watu, mnaiba mali ya jamii ya Oria, mnajiwekesha kula hapa Nairobi. Kama kuna watu ambao ni wafisadi zaidi na hawa viongozi ya Islamu, ya kwamba mali ya jamii zao wanaibeba. Hebu pige hesabu. Ukienda Isili leo utapata nyumba zimejengwa ghorofa refu refu ni ya magavana kutoka maeneo Northeastern. Governor Garissa, Governor Marsabit, Governor Isiolo, Governor Wajir, Governor Mandera. So hakuna jinsi badala waendeleshe kujenga Isiolo ikuwe ambayo ni county ambayo iko na miundo msingi. Afadhali wangejiendeleza kujenga Garissa kwa sababu Garissa iko center. Garissa ukiangalia Isiolo, Marsabit, so Garissa iko hapa center. So wangejenga Garissa ndio ikuwe sasa center yao, ndio onekane kwamba wanajenga maeneo zao ili biashara Na miundo msingi na business izidi kupanuka kule, ili mambo ya vita na ini iishe, kwa sababu wakati ambao miundo msingi itakuwa pale, mambo itakuwa shwari. But tunapata ya kwamba wanaiba mali wanakuja kujenga Nairobi, wanaiba mali wanakuja kujenga Garissa, wanakuja kujenga Eastleigh, wanaiba mali wanakuja kujenga South B, wanaiba mali wanakuja kujenga South C, wanaiba mali wanakuja kujenga Lang'ata. So imefika wakati hawa viongozi kutoka kule Northeastern waanze kuwekeza mali kule kwao. Unajua Central Region, Kikuyu Land. Kikuyu Land ni wao wenyewe wamejijenga. Hakuna mtu ametoka from nowhere akakuja kujenga Kikuyu. Kikuyu imejengwa na wao. Kule mbeleni ni wale kampuni ya Wasungu, Wahindi, wa Japan, lakini wao wenyewe wamejiwekeza, wamejenga nyumba nzuri, wamejitahidi kama viongozi, barabara zipo, maji zipo. So ukienda maeneo ya kama Wajir kuna kampuni moja ya kutengeneza, ya kusiaga plastic, hizi bidhaa ya plastiki wanaisiaga, lakini hawana stima kwa sababu viongozi kama hawa wanaisifu Ruto wakati wameitwa iftar, lakini hawataki kuambia Ruto kwamba sisi hatuna stima. Ukosefu ya stima bado ni changamoto sana. Ndugu zangu, kule Northeastern Interior bana, interior hakuna mtu anaweza fanya kazi interior. Hakuna. Kwa sababu itakuwaje unatuambia kwamba sasa walimu wameajiri, Ruto ameajiri walimu wa kutosha na stima ipo, maji hazipo, nani atakuja kufanya kule? Sasa kama ile kampuni ya kusiaga bidhaa ya plastiki ambayo inatengeneza block ya kujenga, hawana stima, wanatumia dieseli. So kama wanatumia dieseli, wanatumia generator, ndugu zangu, hebu pige hesabu, mtu anatumia generator kisha asiage, atengeneze block, kisha aanze kuuza. Unafikiri huyu mtu anatengeneza profit gani? Inamaanisha hii bidhaa yake lazima ikuwe bei ghali zaidi, yenye haitakubalika kwenye soko. So hizo ndio vitu wanafaa kuzungumza wakikutana Ruto, lakini wanazungumza nonsense yenye saidia watu wa wakazi wa Northeastern. Mimi ningependa kuambia Aden Duale na Adan Keynan, muache kudanganya jamii yenu ya Oria kwa sababu misingi ya kisiasa. Nyinyi kama viongozi mnakuwa tajiri, lakini watu ambao ni wapiga kura wanakuwa maskini. So ningependa kuambia Aden Duale, mheshimiwa waziri wa environment, tafadhali pigania Oria, wacha kupigania tumbo yako. Adan Keynan, wacha kupigania tumbo yako, pigania watu wenu ambayo inatoka kule maeneo ya Northeastern. Mwache kupigania tumbo yenu. Ati mkishiba mnadhani wa Oria bwana, kama kuna mali watu wanasumbuka Northeastern, maji shida, barabara shida, elimu shida, hospitali shida, stima shida. Hizo ni vitu ngapi? Tano ambayo inatakikana kwa mwanadamu. Shida sana. So ni nini wao watu watatuambia? Kama maeneo ya nini? Marsabit, Moyale Ukwana, kuna sehemu ambayo wanatumia nini? Wanatumia stima ambayo kutoka Ethiopia. Pili, kuna maeneo ambayo Moyale boda, bidhaa, maji, chakula, sukari, nguo zinatoka wapi? Ethiopia. Hata hizi soda inatoka wapi? Ethiopia. So unashindwa, huyu mtu anatuambia ati Ruto amesaidia na nini? Tunajenga uchumi ya Ethiopia, baadaye tujenge uchumi ya Kenya. Ni wapi inaendana? Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Lazima tuweke mambo wazi. Kama ni mara ya kwanza, nipe support, subscribe, like, share. But people like Aden Duale, Adan Keynan, wao ndio wanakula mali ya jamii ya Oria. Wakomeshe na wafanye kazi ambayo jinsi inatakikana.